Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napenda kumshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo amelitenda ndani ya maisha yangu na ambayo hajatenda ninajua ipo siku atatenda. Amina.
Makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo ananifanyia na alinifanyia toka mwaka jana. Mimi nilikuja hapa kanisani mtoto akiwa anaumwa, anaumwa sana. Waliomuona na ili si walimuona. Nilivyokuja naye alikuwa hawezi kutembea na alikuwa amesema kwamba hawezi kufanya chochote, hawezi kufanya hatua yoyote. Nilihangaika naye sana kwa muda mrefu toka mwaka jana, toka alivyokuwa na miezi 3 mpaka mtoto anafikia mwaka, na mtoto hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote, ni kuumwa kuumwa tu. Nilihangaika pale, nikahangaika, baadaye nikaja nani hapa. Nilikuja siku hiyo ilikuwa siku ya Jumanne, nikawa nipo nimekuja mnadani, baadaye nikaja kanisani hapa nikakuta kuna fundi ujenzi hapa. Ulizia wahudumu, nilifika nikakuta wapo darasani, wakanitia mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akaja yule mwinjilisti, maana alikuwa anafundisha, akanisaidia maombi. Kwa kweli nikapanda, nikarudi tena, wakawa wananisaidia maombi. Kweli Mungu, nilimuona Mungu huyu mtoto. Mtoto alikuwa anaumwa sana, na siku nilivyokuja siku ya Jumapili nilimuona Mungu sana, maana tulifika tukakuta watu, ngoma ya kayamba iko na nani hapa. Mtoto alikuwa amezidiwa, nilikuwa siwezi kukaa kanisani, lakini Mungu nilimuona siku hiyo. Nilivyofika tu kanisani siku ya kwanza, nikaona mtoto anaanza kucheza. Mtoto alikuwa hawezi kucheza, mtoto anaanza kucheza. Yaani ni mambo mengi ambayo amenifanyia kweli Mungu, sina cha kumpa. Yaani ni mengi sana sana sana. Ukiachana na hivyo, watu walivyokuwa wanamfuatilia pale nyumbani kwetu, yani walimfuatilia sana. Kuna siku ambayo sitoisahau, yani kuna mtego alinitegea, yani jirani yangu pale, kuna jirani nilikuwa naye, akawa kuna mtoto wake anaumwa. Alivyokuwa anaumwa akaniambia kwamba mtoto wake akawa anahitaji maombi. Alivyokuwa anahitaji maombi wakaniambia nani, wakawa wanaongea ili aje nani nimsaidie maombi. Nikamwambia sasa mimi nawezaje kumsaidia maombi na kati mimi mwenyewe mtoto wangu anaumwa? Kwa hiyo akaja yule baba mtu akaniambia kwamba mama nani, naomba tusaidie maombi kwa sababu mtoto wetu anaumwa sana. Nikafikiria, nikasema sasa hawa ni maadui, alafu wamekuja kuniomba msaada, au wananiingiza kwenye nani, ngoja kwanza nifanyeje, nimpigie mtumishi. Kweli yani kama Mungu, nikampigia mtumishi wa Mungu, nikaingia chumbani, nilivyompigia mtumishi, mtumishi akaniambia kweli huu ni mtego, usiende, we wape namba yangu, watanani wanipigie, afu tutaongea nao mimi na wao. Kweli nikaenda pale nikawapa namba, ile namba wakaipiga alafu wakaikata, wakaniambia mtumishi hajapokea. Nikamwambia basi ngoja tuangalie hata mtumishi mwingine wapo hapa karibu. Wakasema sawa sawa. Tukaangalia yule mtumishi wa karibu, akafika pale akamfanyia maombi yule mtoto wao. Mtoto wao akalivyomwombea pale, wakaja akawa, nikaona yule jirani yangu akawa anasema sasa wewe mnaenda kanisani mnaenda kufanya nini? Mnakuja tunawaomba msaada, hata msaada wenyewe hamtupi, hata kuomba, na ujirani gani huo? Mimi nikakaa kimya, lakini kumbe ule ulikuwa mtego ambao ningeingia mle nisingetoka na mtoto. Baadaye sasa yule mchungaji aliyetoka pale akaenda kumwombea, naona usiku alihangaika sana, alihangaika sana, kumbe ulikuwa ni mtego ambao walikuwa wameutengeneza kwa ajili yangu, labda mtoto afe. Lakini namshukuru Baba ambaye yani Mungu alimpitia, isingekuwa yeye sijui ingekuwaje, yani hata sijui ingekuwaje. Ninashukuru sana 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 kwa mambo makubwa ambayo Mungu ameendelea kunifanyia na ananifanyia. Yani nashukuru sana sana. Baadaye pale nani walivyokuwa mchungaji pale alivyotoka kuomba, wakafikiria wakawa nasema kwamba sasa hapa tunampataje pataje, inabidi tena tumfate ili aendelee kuja kufanyaje, kufanya maombi. Wakanifuata, nikamwambia basi inabidi twende kanisani Jumamosi. Wakakataa, wakasema sasa sisi hatuwezi kwenda kanisani kwa sababu mtoto wetu ana madonda ya tumbo. Nikasema sasa mbona hospitali mnaenda? Inabidi twende kanisani, tunakodi hata bajaji. Wakakataa. Baadaye nikaachana nao, wakawa nasema kwamba oh, sijui mna nani vipi, sijui mna nini, wakawa na maneno mengi.
Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie, unisaidie, unisaidie kwa ajili ya hao watu ambao wananitafuta mimi, kwa mimi kama mimi siwezi peke yangu. Basi nikaendelea kumwomba Mungu anisaidie. Mungu naye akaonekana. Hawakufanikiwa kufanya chochote. Baadaye hata yule mtu wao alivyofariki, alifariki, wakawa wanasema kwamba hawatozika mmoja, watazika wawili, kwamba sijui mimi ndio nimemfanyia hivyo mtoto wao. Wakaendelea kufanya vita juu yangu, lakini hawakufanikiwa. Namshukuru sana Mungu. Siku hiyo alivyokuwa anafanya vita, wanasema hawaziki wawili, Mungu naye akampitia mtumishi akasema, akanitumia message akaniambia usiogope kwa kila jambo, Mungu atakufanya, atakupigania. Yaani kama nilimwambia kwamba mtumishi, bwana napitia kitu hiki, lakini sikumwambia. Nikaona tu message ananiambia kwamba usiogope kwa kila kitu, Mungu atakupigania kwa kila kitu. Nikamshukuru Mungu, nikasema wewe Mungu ambao umemtumia huyu mtumishi, nashukuru sana sana kwa mambo makubwa ambayo anaendelea kulifanyia na ambayo anaendelea kuyatenda juu ya maisha yangu. Asanteni sana.
Makofi kwa Yesu.